Mimi ni Musa Sumani, nimepewa shamba yangu tangu mwaka 62 eka 6. Nimeshangaa siku moja nakwenda kulima nakuta imeng'olewa visiki, imebwagwa matofali na mawe, inajengwa shule hii hapa kwa Mollel. Mpaka
Imejengwa mwaka gani?
hiyo shule imejengwa mwaka 2001. Mpaka leo sikupewa shilingi wala sumi. Halafu nikashitakiwa tena Korogwe. Nimekwenda miaka 6 Korogwe, nikaona sina hata shilingi, nikakaa sasa.
Sasa hukumu ya Korogwe imesemaje?
Hukumu ya Korogwe mimi nilipata hukumu ya vibaoni hapa, nilikamatwa nikataka kuwekwa ndani, ndio wakati nilipewa hii karatasi mimi hii hapa, kusoma sijui.
Kwa hiyo hukumu imeisha. Umeshindwa. Hukumu inasemaje? Kwamba hii sio hukumu. Hukumu iko wapi?
Hukumu mimi kwa sababu karibu miaka 7 kule hata shilingi nikawa sina, nikakaa
Haya, kwa hiyo kuna hukumu ambayo huijui iliyotokea kule.
sijui.
Haya, sasa tutakutafutia hiyo hukumu, alafu tusome. Kama ulishindwa tutakushauri namna ya kukata rufaa.
Haya,
Unaijua? Haya, shika barua yako. Na huyu bwana anajua.
Mheshimiwa Waziri, kesi hii ilikuwepo kweli baraza la Korogwe, na huyu mzee alikuwepo, alikuwa anajua kesi inavyoendelea, na tulifanya visit mpaka eneo la tukio kwenye hiyo shule, na siku ya hukumu alikuja nikawasomea, na anajua kabisa kwamba alishindwa.
Haya, sasa dawa yako ni ukikata rufaa.
kushindwa kwangu na Korogwe nimekwenda kwa matatizo. Huyu alipewa 500,000 na Mollel,
Sasa hiyo shule ni ya nani?
ni ya Mollel huyo kapewa laki, halafu nimekwenda kwa DC kapewa 500,000 huyo hakimu, na mwenyekiti yupo, mwenyekiti yuko mpaka sasa hivi tunaweza kwenda kumchukua aje atie ushahidi.
Shule ni ya Mollel au serikali?
500,000 katoa
Eti hiyo ekari ngapi alizopewa Mollel?
eka 6
Eka 6.
Cha kwangu
Sasa hebu niambie mwenyekiti, huyo Mollel alipataje hii ardhi? Mimi nauliza swali. Mwenyekiti wa baraza, Mollel alipataje hapa? Maana Mollel hapa Handeni aliingiaje, alipataje pale? Hata jina lenyewe tu Mollel alipataje?
Ni kwamba hiyo shule ina hati, ina hati kabisa, na ni sasa siwezi kukumbuka vizuri, lakini nakumbuka kwa ujumla tu, na eneo linalogombewa liko ndani ya eneo ambalo liko ndani ya hati.
Ya mwaka gani?
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile baada ya kufanya
Mimi nataka nigeuze. Sawa, wewe umeshampa haki Mollel.
ndio.
Unasikia bwana? Wewe chukua ile hati ya Mollel. Tunaanzia pale. Huyo Mollel hiyo hati alipewa na nani ile ardhi mpaka akapewa hati? Manake hakuna ardhi, eh? Mollel mwenyewe yuko hapa? Yuko hapa? Hebu mpigie aje hapa atuambie. Subiri kidogo. Makaratasi yako tutayaonaje? Nataka tu nimwache mtu wangu hapa kumuonyesha. Eneo unasikia mbunge? Ili eneo lilikuwa na mradi, wanataka kufanya halmashauri eneo la mradi wa maji. Wakashindwa. Kuna muhtasari wa halmashauri nzima, yani full council. Ikapendekeza mabadiliko ya matumizi. Wakaenda Wizara ya Ardhi, wakapata na barua ya waziri ya kubadilisha matumizi ya ardhi. Tena kuna muhtasari waliompa yeye wa baraza la madiwani. Yaani yeye amepeta na halmashauri. Sasa ndio nataka avilete hapa kesho kutwa. Umesikia bwana? Wewe eneo hili ulikuwa nao tangu wakati gani? Sasa mpe microphone.
Tangu mwaka 62.
Wakati wanapima halmashauri miaka ya 80 ile, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa hapo, nilikuwa nadai, akankamata Mollel kunipeleka polisi.
Mollel amekuja 2005. Sasa wewe miaka ya 80 halmashauri 84, huko mchoro wa 84 ambao eneo hilo walilipanga kutengeneza mradi wa maji, Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nalima hapo mihogo nini mpaka mtaro ukapita.
Ndio, lakini wamepanga mchoro wa mpango miji kwamba eneo hilo la mradi wa maji mwaka 84. Waliposhindwa ndio wamemuuzia Mollel halmashauri.
Nasema hivi, hao wanazunguka wenyeji wapo.
Haya. Sasa leta hayo makaratasi yako. Kesho kutwa Mollel anakuja, yuko Dar es Salaam, nimemuita aje kesho kutwa.
Ndio.
Halafu mwenyekiti wa council si upo? Makaratasi kama ni halmashauri nzima full council imemuuzia, hiyo ni serikali. Tutacheki ramani, anasema ana barua ya waziri mwaka 2005 iliyobadilisha matumizi kutoka eneo hilo la mradi wa maji kwenda eneo la huduma. Iko barua ambayo na mchoro ulikwenda. Mcheki legality yote na historia yote. Haya, kesho kutwa wewe uje na makaratasi yako.
Juma ngapi?
Kesho kutwa Mollel lazima aje kesho kutwa hapa.
Haya.